Mwendea alikucheat by the way.
Ana usiniongeleshe.
Ah, cheki bro. Bro, cheki bro, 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 acha acha, bro, bro, acha, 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 cheki, Quincy, Quincy,
Usiwahi niongelesha kitu kama hiyo. We, we. Usiniongelesha kitu
Wewe, Masi wewe.
Quincy, cheki, cheki.
Hata nimechoka by the way.
kama toka we, hata sikutaki by the way.
Acha, acha ni vitu. Hello, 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 hello. What's up? What's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So, guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe. Let's hit 100K subscribers, and also remember to like this video. Let's hit 1K likes, na pia tazama hadi mwisho, alafu achilia comment yako hapo hivyo safi tena zaidi. So guys, I think kama watch the previous episodes, I think umeziwatch, but kwa sasa hivi niko hapa with a different thing. One thing ni kwamba Quincy ameweza kunitafuta hapa hivi, akaniambia there's something alikuwa anataka kuongea, na akasema kwamba ingekuwa better akuja hapa hivi to meet tukiwa wote na Cool Kid so that tuweze kuongelea kitu fulani hapa hivi. So guys, kaa hapa hivi hadi mwisho usitoke. Pitia comments hapo hivyo chini, achilia comment yako pia unaweza kunipa mawaidha na tutajua venye kuna enda. Cool Kid, mambo vipi?
Yeah. Poa sana.
Ukoaje?
Niko fiti kabisa.
Jana bro kulienda vibaya, watu wakapigana and everything, tukatokana huko like na kila mtu akaenda kivyake. For now uko vipi?
Yeah. Niko poa kabisa.
Uko sawa?
Eh.
Quincy, mambo vipi?
Niko poa.
Masiku zimeendelea tangu nikuone.
Lakini niko poa. Na
Wewe ndio umeniita hapa hivi ukaniambia kwamba Levyne, we need to meet na to meet na Cool Kid pamoja so that there's something that we need to talk. So tuko hapa hivi, ningetaka nijue like uko na lipi la kusema na tujue kwenda vipi. So main subject ambayo umeniitia hapa hivi ni ipi?
like nataka explanation like kwanza story ya jana. Si unaona like hiyo story ya jana like kuna vitu sielewi na sielewi kabisa. So since haizi nielezea, nataka nielezea nikiwa hapa.
Story gani ya jana? Mimi sijakuelewa.
Hata mimi sielewi.
Like
Yeah, because nasema story ya jana tuelewi.
Eh, story ya jana ilifanya.
jana I think kulikuwanga na vita.
You think ama kulikuwa na vita?
Yeah. Kulikuwa na vita venye niliona kwanza huyu venye alikuwa na protect your baby mama.
Kulikuwa na fight, yes. Kulikuwa na
So mi nataka nijue like mbona ati sijui ni mama mtoto wangu sijui. Mimi I think Kenya alifaa kuprotect hapo ni mtoto, si baby mama. Baby mama acha achapwe kama alikuwa achapwe.
Eh?
So why actually hiyo kitu ilikuuma?
Iliniuma juu hata mi I'm sure like haizi ni protect venye ana protect your mama.
Sasa wewe ulikuwa unataka nimwache apigwe.
Si ndio like yes, si mtoto ni sawa, ni mama mtoto wako, lakini nikuulize
Wewe unajua ni mama ya mtoto wangu. Bro, surely. Hata kama ni wewe, hata tuseme ni wewe, surely.
mbona upigane, mbona kai hadi unaangusha watu chini?
Ai, sasa hizo ni hizo hata sasa hiyo hata ni hiyo ni kitu petty Levyne amekuitia. Hiyo ni kitu kitu
Wait a minute. So issue hapa mostly ni about jana nini?
sasa ni kitu ya ufala.
Sio okay, kwako ni ya ufala, lakini like okay, venye ama kuna kitu unaendeleza na uniambie, ama kuna kitu bado iko na sijui.
Ah, eh. Kuendeleza nini surely bro? Sasa una ule ndio mama mtoto wangu. Huyo ndio mwenye amenizalia mtoto bro. Hata kama sina utu ama hata kama mi ni mnyama aje, siwezi ona mtu akimuonyesha madhara. Siwezi ona mtu akimfight. Siwezi ona. Eh, mi hata hiyo ni kitu sikudhani ni kitu, I thought ni kitu ingine umeletea hapa surely. Sasa hizo ni gani Levyne?
So actually iko hivi Quincy. Quincy, jana tulimeet na kisha kwanza Cool Kid alikuambia tukaenda kumeet na baby mama or anything?
Aliniambia.
Alikuambia, si ndio? Na the first thing tukiwa huko ilikuwa like ni kuna fight ilitokea hapo hivyo. Na kitu cha kwanza si ilikuwa about kutetea sijui baby mama ama nini, hapana. Mostly the thing ilikuwa ni kwamba unajua kuna venye huwezi kaa hivi uone mtu akiumizwa hata kama ni mtu different. Mostly kaa kwanza ilikuwa huko tulikuwa tuna mwanamke mmoja. Hata mimi singesimama nione akipigwa nimwangalie.
Huyu ni mama mtoto wangu.
Ningejaribu kucalm nini, sawa?
Ni wewe alikuwa amekosea. Kenya alifanya, yeye alifaa kupigwa.
Lakini sasa lakini swali ni include kwa hiyo story.
Hata ningekuwa pia ningempiga.
Really? Imagine mtu hawezi kuuza huyo mwanamke. Bro, mtu hata sio kwa macho yangu.
Na sasa hiyo labda hata mlipata mtoto kibahati mbaya.
Bro, hata kama tuliachana, unaanza kunikosea heshima akili.
Si mlipata hiyo mtoto kibahati mbaya.
Unaanza kunikosea heshima.
Alafu sasa unaanza
Tumekaa na wewe for how long?
sijui.
Levyne.
So guys, msiweze kuletana juu.
Huyo ni yule mtoto tunaitanga accident.
So unaita mtoto wangu accident.
Quincy, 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 tafadhali.
Unaniitia mtoto accident. Tumefikishana hapo.
Sasa ni ukweli, si ulinieleza ule mlipata kibahati mbaya. Sasa mimi nashangaa ni sawa mlipata mtoto kibahati mbaya, mbona uprotect mamake ama unamtaka?
Mimi nilikwambia nilipata na mtu.
Eh?
So nafaa kutupa familia yangu ama mtoto wangu kwa sababu ati
Mimi sijasema utupe mtoto, mimi like mbona umpiganie?
wewe unataka aje? Levyne,
Wale ningekuwa hapo ningempiga pia. Vibaya sana. Alifaa kupigwa. Sasa mimi nataka unielezee vizuri, nielewe like mbona
nakuelezea nini? Ule ni mama mtoto wangu, ule ndo amenizalia mtoto. Sawa.
ama siku hizi juu unafika kwa nyumba late ama ndio maana unaenda kwake.
Alafu
Mimi hadi nashuku tu.
surely zile struggle zote zenye mimi nafanya ndo nikuje kwa nyumba late Quincy ndo surely
Unaenda labda unaenda kwa huyo baby mama juu sasa ni aje utakaa ati protect baby.
Levyne, ulikuwa na agenda ingine apart from hiyo?
Karibu uvunjike miguu. Karibu uvunjike miguu.
Ulikuwa na agenda ingine? Juu sielewi. Ulikuwa na agenda ingine?
Nataka uniexplainie.
Nimekuwa
Kama hauna kitu ya kuniexplainia uniambie.
wana explain aje Levyne? Ule ni baby mama. Baby mama anamaanisha mama ya haya.
Mtoto.
Ningeacha huyo msichana ama mama mtoto wangu apigwe, aumizwe ama auliwe.
Nikuulize.
Sawa, kidogo tu. Aona sasa ni nini unataka kwanza vurugu?
Pia mimi niko na swali, sigoje pia mimi niongee. Ala. Pia wewe, pia mimi unipe time niongee, si wewe peke yake.
Aya, ongea basi.
Nakuuliza, alikuwa anapigwa tu hivyo bure? Amepatwa tu hivi akaanza kupigwa.
Mimi I don't care, sijui anapikiwa nini.
Sikuna makosa yenye alifanya.
Na mimi sikuwa napiga.
Hata labda hata hiyo makosa, hiyo hata we.
Sikuwa
Hiyo hata labda hiyo makosa ndio ilifanya muachane. Ama ni kazi yenye mnafanyanga na yeye.
unajua bibi, unakaa tu funny.
Wait. Ama chani.
Unakaa tu funny. Mbona unapenda scandals?
Juu mimi hapa ndo nabaki mjinga, si ndio?
Sasa Levyne huyo anaongea nini?
Mimi nibaki nakupikia, ukifika nakupikia unakula, eh? Sasa hiyo labda hata umeenda kwa hiyo bibi mama.
Sasa kunipikia na story ya huyo baby mama na story ili happen jana juu alipi imetoka wapi Quincy?
Mbona umprotect? Mbona umprotect?
So wewe ni ule si poa.
Mbona umprotect? Si Kenya alienda kufanya ni yeye alienda kufanya, kwa nini wewe? Ama mlikuwa na yeye?
Nilikuwa kwa scene.
Ama ulikuwa na yeye?
Levyne, umemwelezea? Juu mimi ni kama bado hajaelewa.
Hakuna kitu ya
Tulikuwa kwa scene.
So Quincy,
kunielewa hapa.
Vita ikatokea.
najua mademu kwanga jealousy kwa maybe mtu anampenda.
Na nilikwambia by the way, si nilikwambia tukianza kudate.
So
Nilikwambia Jojo I'm jealous, more jealous.
Quincy, kuna vitu zingine basi.
Mimi sidhani hiyo itakuwa jealous. Juu hapo kuna blood yangu included.
Ni sawa, ndio maana nasema kama ingekuwa ni mtoto anapigwa ingekuwa story nyingine. Sasa ni huyo kimama. Hicho kimama ndio kinapigwa.
Mimi sina shida hata ukimtusi kibaba ama kitu kimekufa.
Na kinapigwa juu ya nini makosa?
Mi siko na yeye. Mi naongea for the sake of my kid peke yake.
Uko sure hata labda unaenda kwake?
Lakini sitaki kubishana na wewe, sitaki goro, sitaki kubishana na wewe.
Mimi hata nachoka by the way.
So wewe kama unaona umechoka uniambie tu.
Mimi nachoka, si ati nikwambie, nakwambia ukweli saa hii. Nimechoka na nimechoka. Like huwezi change. Kila saa ni baby mama. Kila saa ni baby mama. Kwani baby mama anakupeanga nini?
Nimekutajia baby mama mara ngapi? Nimekutajia baby mama mara ngapi?
Anakupeanga, nilikwambia kama ni mtoto ulete tutalea.
Nimekutajia baby mama mara ngapi Quincy?
Wewe kazi oh sijui ataanza stress nini?
Remember, Levyne, hata Quincy mwenyewe akiongea hivyo, nimepatwa na vitu ngapi?
Bro.
Vitu ngapi zimenipata tangu ile siku tukiachana na Quincy nikiwa nimefungwa mavitu huku kwa shingo? Ni vitu ngapi zimenipata?
Juu ya nani huyo uko sure hata labda ni wewe baby mama.
Ni vitu ngapi umetoa kwangu? Eh? Quincy umemwona mahali popote kwa hiyo dunia akihusika mahali? Umeiona Quincy ati amenifuata ameniambia ati babe tukimbie nafuatana na wewe kitu inakuhapenia ni hapenie pia. Ushaiona?
Sasa nataka kuuliza kitu moja. The first hookup ambao mli hook up na Quincy, mmekuwa in good terms ama mmekuwa mkisumbuana?
Hapo
That's the thing nataka kujua.
mimi sijakuwa Levyne, sijakuwa na shida na Quincy. Na kama Quincy amekuwa na hizo vitu zote alikuwa ameweka kwa roho. Vitu zingine at least maybe angeongea tungezisolve tu kama angeongea mapema.
So Quincy, kuna kitu kile amesema hapa eti hujaionekana kwa hizo scandal zake zikimpata vitu kama hizo, ni ukweli?
Eh?
Ni ukweli lakini yeye ndo ananiambianga nibaki. Mimi hata nashangaa mbona anakuja kusema hivyo.
Ona hizo hata zikuwa vitu za kuleta on camera ati yote ati babe una complain unafanya nini? They are so childish. Unaona? They are so childish. Sikudhani unaweza ita Levyne kwa kitu kaa hiyo.
Like you are. Like Nitamuita juu.
Sawa?
Si yeye ndo alifanya tujuane na wewe.
Kuna vitu mimi naweza cause, kuna vitu naweza cause uongee to solve mimi na wewe, sio kila kitu unaiweka tu hivyo.
Hiyo nayo kama unaongeleshwa unakaa umejam. Niko sure jika hata utanipiga.
So mimi acha tu nikwambie like mimi sina shida. Mimi na hata wewe sijawahi kuonyesha madharau.
Na kuna cha ni uongo, uongo.
Unaona? Lakini Levyne, na wewe ni shahidi hapa leo. Sawa? Kama mimi na Quincy tutakuwa apart.
kwa sababu ya mimi kushughulikia mtoto wangu,
No.
kufightia familia yangu bro.
Kufightia familia yako, familia yako, familia yako.
Eh? Haitawaka. Sikudanganyi.
Mimi sitaki story ya kuanza kumwanza kupigana.
Sikudanganyi. Hapana, vitu zingine hata sasa kubembeleza bro. Sawa. Kama baby mama wangu na mtoto wangu ndo watafanya ati tupigane na wewe ati kwa sababu nilimfightia jana, hizo ni vitu za ufala.
So tufanye aje? Unataka kubaki na baby mama?
Naweza if possible, naweza.
Wow.
Sio
Ndio maana hata mwende alikucheat, by the way.
bana, usiniongeleshe hivyo.
Ah, cheki bro.
Usiwahi niongeleshe kitu kama hiyo.
Cheki bro, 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 acha, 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 bro, bro, acha, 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 cheki, Quincy, Quincy,
Eh. We, we. Usiniongeleshe
Wewe, Masi wewe.
Quincy, cheki, cheki.
Mimi hata nimechoka by the way.
Acha, acha ni vitu.
Toka we, hata sikutaki by the way.
Cheki. Acheni kupigana nini?
Simtaki bro,
Wewe mimi ndio
Ah,
aende tu afanye shughuli zake
mtu
mnapigania nini kwani?
wewe.
akae maisha yake.
Hata hatujakaa muda mrefu.
Mtu akae maisha yake.
Ona hata
Please, please,
Wewe
tumemaliza miezi.
please, cheki.
ni chizi, wewe ni mbwa.
Quincy.
Nenda.
Mbaya.
Kwenda kabisa.
Shindwe.
Okay. What's wrong? Nini mbaya kwani?
Ah, bro, hizo ni ufala.
Eh?
Bro, hiyo sio kitu ya kushinda. Hiyo ni kitu gani sasa tunakuja kubishania hapa? Ule ni mtoto wangu, huyo ni mama mtoto wangu basi. Kama hawezi kaa akijua hiyo na avumilie, si aende.
Eh.
Eh, just.